Nimekuja kwa malengo mahususi ya kukitambua chuo, lakini pia kuangalia ni nini tufanye ili chuo chetu kiweze kuendelea kukua. Ukilinganisha historia ya chuo hiki, tulipaswa leo hii tukiite ni chuo kikuu. Mwaka 1937 ni muda mrefu sana, lakini naona ni kama bado tunachechemea. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba chuo hiki angalau kinafanana na vyuo vingine. Tuna vyuo vingi kwenye wizara yetu, lakini kila chuo kina kazi yake. Ukienda Mweka utakuta tunafundisha masuala ya wanyamapori na kadhalika. Ukija huku tunakuja kwenye sekta yetu ya misitu. Pamoja na kuwa tuna fiti, lakini ninyi ndo wenyewe. Na tukiangalia wataalamu wengi wa masuala ya misitu wanatoka hapa. Kwa hiyo tuna haja ya kukiboresha chuo hiki angalau kionekane kwamba ni chuo kinacholeta tija. Tunatamani sana namba ya wanafunzi iongezeke, na moja ya kazi ya kufanya, kwanza tuendelee kubuni vyanzo vya mapato, lakini pia tuwe na maandiko mahususi yanayojenga hoja, kuwafanya wanaotoa ceiling waweze kuliona kwa macho ya kipekee. Na hata ukiangalia rate ya wakufunzi unaona kabisa inaenda inapungua. Kuna sababu mbalimbali ikiwemo hii ya muundo, lakini sehemu yoyote ile inapokuwa haina motisha, hata morali ya kufundisha unakuwa sio nzuri. Kuna haja ya kufanya mabadiliko. Tunatarajia kupata vijana wakomavu wazuri watusaidie kwenye uhifadhi wa misitu, na ukiangalia kwa asilimia kubwa nchi yetu sasa hivi inashambuliwa na uvamizi wa ukataji wa miti ovyo na kadhalika. Kwa hiyo tunapoitoa product hapa, inapaswa kwenda kuielimisha jamii umuhimu wa misitu, lakini sambamba na hilo matumizi yaliyo sahihi ya mazao ya misitu. Sasa vijana wakitoka hapa, wengi wao wanaenda kusubiri ajira ya serikali, lakini tunaendelea kuacha wananchi, jamii zinaendelea na utamaduni ule ule, wanakata miti, wanachoma mkaa. Elimu kule uwandani haiko, wananchi hawana elimu ya kutosha. Tunapowafundisha vijana wetu, tuhakikishe tunawapa picha kamili iliyoko uwandani. Tunazalisha wataalamu, lakini hawa wataalamu wanaenda kufanya nini wanapotoka hapa? Wasifikirie ajira tu za serikali. Tuna wajibu wa kuelimisha jamii zetu popote unapokuwa, kuhakikisha kwamba wanatunza misitu, wanaelewa umuhimu wa misitu ni nini, ili tuwe na uhifadhi endelevu. Sasa ukiangalia ninyi ambao ndo mnazalisha hawa wataalamu, wanapoenda huko nje, ninyi muwe mfano wa kutupa hizo product zenye tija. Yaani unakuta serikali inaenda kununua vifaa China, hata wewe mwenyewe hapo umenunua China.
Kushukuru wewe mwenyewe Naibu Waziri pamoja na wizara yako kwa kazi kubwa unazozifanya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizara hii ni kubwa, ina mambo mengi, na sisi tunakuona mara nyingi ukitembea kwenye misitu umevaa na combat wapi na wapi. Kwa hiyo tunakupongeza sana na tuna imani kuja kwetu kwenye chuo hiki, sisi kwetu ni faraja.
Swala zima la mafunzo, uendeshaji wa mafunzo kwa vitendo kulingana na huo upungufu wa vifaa. Hii sehemu imekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu kwa sababu kulingana na fani ambayo tunaisomea, tunaandaliwa kwenda kuwa wanajeshi uhifadhi au jeshi la uhifadhi. Tafsiri yake ni kwamba tunatakiwa kuwa very practically more than theoretically. Sasa tumekuwa tukipata mafunzo machache sana ya practical.